Sawa, naona tuko hivi. Mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo. Leo tunatangulia na Reverend. Yaani Reverend Gabriel ndio ni mgeni wa heshima. Alafu jamani, si mnapiga makofi hapo? Yaani tumesema Mungu kwanza. Si Reverend anawakilisha Mungu hapa kwanza. Alafu sasa baada ya Reverend tukimaliza ya mbinguni tunakuja hapa, si ndio? Mgeni wetu wa heshima pia mjumbe wa hapa Rongai, Mheshimiwa Paul Kibet Chebor. Na unajua nikisema Reverend, kina Bishop wote wako kwa hiyo laini. Nikisema Reverend Mheshimiwa Chebor, hapo ni viongozi wote wamewakilishwa. Director Kipchumba, walimu wakuu wa shule mbalimbali, wageni wetu pia wa heshima ambao wako hapa ambao ni wanafunzi na wazazi na watu wote, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina furaha kuwa hapa siku ya leo. Ninaarifiwa ya kwamba wale wanafunzi wa Chebor ambao walizaliwa wakiingia form 1 leo wamefika form. Mnajua mtoto anapozaliwa kidogo kidogo anafungua macho, anatambaa. Leo wametembea, they are in form 3. Imagine mheshimiwa tu hawa watoto kama vile walizaliwa hiyo mwaka ya 2022, alafu 2023 mheshimiwa ukasema unaanza pamoja na wao wakiingia form 1, 2024 wakaenda form 2. We are in 2025, they are in form 3. Next year 2026 watakuwa form, yani hawa watoto wako wanamaliza shule next year. Umesikia hiyo ama muona habari? Si umesikia mnamaliza shule next year? Sasa kwa sababu mnamaliza shule next year, kuna wale ambao wametangulia tayari na ushuhuda. Unajua kuna kwanga na first born, second born. Kuna first born ambao tayari wamemaliza form 4 na wametupatia ushuhuda, they scored A and they scored what? B. Mumesikia sasa limit imeshasetiwa. Mumesikia vile wanasema sasa? A imetangulia na B. Sasa mjue you have to work extra hard. Hakuna kwenda chini ya hiyo tayari yenye imesetiwa. Ama namna gani wazazi? Tayari limit imesetiwa, ujue ukicheza cheza sana pata B minus. Kama kimeumana sana apate nini? B minus. Lakini from B minus na kusonga juu is what we are expecting from you people. 2027 Januari baada ya results kutoka, hawa watoto watakuja tusikie results yao. Ama namna gani? So mjue bado utaandamana na mzazi, mkuje mpaka hapa na results yenu tujue hii pesa yenye Chebor ametoa msomeshwe nayo imefanya kazi gani. Kwa sababu hawa watoto hawana reason not to perform. You can imagine shule ikifunguliwa mpaka ifungwe hawafukuzwi school fees. Yaani kazi yao ni kusoma asubuhi mpaka jioni, kwenda preps, kwenda kulala, kuamka kusoma. Do you have any reason to fail? Do you have any reasons to fail? You know, I can call you my daughters and my son because my son is also in Form 3. So you are just like my daughters and my son. So you don't have any reason to fail. We are waiting for good results from you. And hapo hatucheki. Sema ukweli ama tumesema uongo? Hapo hakuna jokes. Yani for the first time, unapata mtu amesema hii CDF, hii basari yetu lazima tubadilishe sheria. Sio ile yenye tunapeananga ya kawaida. There must be a unique way. And this is the unique way yenye Mheshimiwa Chebor alisema, wacha tupate wale watoto from very humble background, wale wazazi hawajiwezi wapate masomo ya bure. Hawa wanafunzi ni wangapi, Muska? Total scholarship 245. You can imagine hapa Rongai.
245 students are getting free education. Na kulingana na vile walichaguliwa, hawa watoto wametolewa kwa wale watu ambao wangeweza kulipa fees. You can imagine kama Chebor angeshika mikono ya hawa watoto. Si ingekuwa ni mchango baada ya mchango baada ya nini? Si tumeseviwa jameni? Si tumesaidiwa kiasi? And the truth is, Mheshimiwa, the truth is, because mimi ni kiongozi na huwa nina invitiwa fundraisings. Fundraisings ya education, sincerely speaking, rate imeenda chini. Ni kweli ama ni uongo? Michango za masomo zimeenda wapi? Chini. Lakini bado ziko, si ati zimeisha. Bado fundraising ziko, lakini it has been totally minimized by this and these 245 students being given full scholarship. Jameni, mtu amekushikia mtoto wako hivyo, ni nini unafaa kumfanyia? Sikumwambia asante, sikumwambia kila siku. Do you guys normally pray? Do you normally pray? Do you normally remember Mheshimiwa in your prayers? May God bless you, Mheshimiwa Chebor. Jukumu sasa ni kwa wazazi pamoja na mashosho wenye wameachiwa watoto pamoja na guardians. Kazana huyu mtoto akuwe na uniform mzuri. Kazana huyu mtoto aweze kupata vitabu ambazo zinafanya nini? Zinahitajika. Kazana huyu mtoto apate mahitaji yake anayohitaji kule shule, so that hawa wanafunzi wakuwe more than comfortable when they are studying at school. Sasa mimi nikiwa hapa, because I'm a witness, tulianza tukiona, leo bado tunaona. Sasa mimi ninasema Mheshimiwa Chebor, na ninajua ninaungana na 245 students pamoja na wazazi wao. Kuna mwingine amesema mimi na nyumba yangu tunasimama na Chebor. Si mumesikia mwingine amesema hivyo? Leo kuna vile. Kwa hivyo mimi tu nataka niseme asante sana. Sasa tunaungana sisi wote jameni kusema Chebor aendelee kufanya nini? Chebor aendelee kufanya nini? Ametangulia akasema kwa mara ya kwanza hapa Rongai tumeona basi za shule, na hizo basi zenye zimeletwa za shule ni kusaidia hawa watoto wetu for their academic trips. Watoto wanataka kutoka waende mahali pengine labda just to do what? Mnaendanga academic trips kufanya nini? Si ni to study. So, and even these buses, even if they are not enough, at least Kampiamoto Secondary, they can talk to Lengenet Secondary and they can take to their students to wherever they want. Si ni hivyo? Tunaanza tukiwa chini, tukisonga polepole, tukiendelea, na hata Chebor anarudi baada ya hapo ataongeza basi zingine mpaka mashule zote zikuwe na enough buses. Jamani, si tunasema asante kwa hiyo. Sasa nataka pia niombe the head teachers who are here, and I sincerely want to request you, mtushikie hawa watoto. Sio hawa peke yake, hata wale wengine. Saidia watoto wapate marks nzuri. Mahali mnaona kuna changamoto, ita mzazi, mwambie huyu mtoto wako ako na shida 1 2 3, tatua ndio hawa watoto waweze kusonga mbele. Saa hizi mimi ninajua checks zinareleasiwa, the schools will get their checks, and then after that utakuta tena baada ya wiki moja watoto wameenda nyumbani. Mtusaidie jameni. And there is this presidential directive that all the pending certificates to be released for students to apply for university opportunities. Saa hizi KUCCPS zimefunguliwa na almost ifungwe. And we are getting a very big signal from the Ministry of, from KUCCPS department, from KUCCPS, that the rate of students who are applying for KUCCPS imeenda wapi? And the reason why imeenda chini ni kwa sababu certificates zimekwama kwa mashule. Si ni kweli? So we want to request you, Muone tu vile mtasaidia hawa watoto wenye wanafaa kuapply, give them their certificates so that they can actually be able to apply for the opportunities so that they can join the universities and the colleges, ndio maisha iweze ikasonga mbele. Sasa manake nataka tukaribishe mgeni wa heshima